Kufuatia kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa Watanzania baada ya taarifa ya kifo hicho. Rais Samia ameandika kupitia kurasa zake na mitandao ya kijamii akitoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa bunge na wabunge wote waliotumikia nao akiwa spika wa bunge. Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia ameomba Watanzania kwa pamoja kuungana na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuombea familia, ndugu, jamaa na marafiki uvumilivu na faraja ya moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Na kufuatia taarifa hiyo, pia Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa salamu za pole na rambirambi kufuatia kifo cha spika wa bunge mstaafu Job Ndugai. Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kifo cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai kilichotokea tarehe 6 Agosti mwaka 2025 jijini Dodoma. Kifo cha Ndugai ambaye pia aliwahi kushika nafasi za uongozi ndani ya CCM ikiwa ni pamoja na mjumbe wa kamati kuu CCM ni pigo kubwa kwa taifa letu. Tumempoteza mwana CCM mwenzetu, kiongozi shupavu, mzalendo wa kweli na mtumishi mahiri wa umma ambaye alitoa mchango mkubwa katika kuimarisha taasisi ya bunge na kuendeleza misingi ya demokrasia nchini. Taarifa iliyotolewa na Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, wananchi wa Kongwa na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mzito. CCM itamkumbuka Mheshimiwa Ndugai kwa uadilifu wake, uthubutu wa moyo wa kizalendo alioonyesha katika kipindi chote cha utumishi wake kwa CCM na taifa letu kwa ujumla, kwa kusimamia imara katika kulinda maslahi ya umma na kuendeleza utawala wa sheria na haki.